Mjane mwenye umri wa miaka 76 Margaret Anyango Oriema kutoka kijiji cha Gangu huko Rarieda amepokea nyumba mpya pamoja na samani na vifaa vya malazi, msaada uliotolewa na taasisi ya katibu wa Wizara ya Usalama Daktari Raymond Omollo kwa miaka mingi. Mjane huyo alikuwa akiishi kwenye nyumba chakavu isiyokuwa na usalama, hali iliyomfanya kuvumilia baridi na mazingira magumu. Akizungumza baada ya kukabidhiwa nyumba hiyo, Margaret alisema msaada huo umebadilisha kabisa maisha yake.
Nyumba yangu ilikuwa na bondeka, ilikuwa naanguka anguka, ilikuwa matope, matope natoka anaanguka chini kwangu kwa pale kwa kitanda, ilikuwa chini, ilikuwa dudu na kusaingia na nauma mguu yangu, ndio ilikuwa mimi nalialia usaidie mimi kwa maana mimi ni maskini, hakuna mtoto, hakuna chochote, hakuna mbele, hakuna nyuma. Ndio alikuwa mimi nalia, akasema, akamwambia Pamela, Pamela, wewe angalia mimi bila mimi taweza kukaa.
Shukuru mheshimiwa kwa kazi aliyetufanyia, ikiwa alichagua mama mmoja wetu ambaye anaitwa Margaret Anyango Oriema kumjengea nyumba ikiwa alikuwa kwa nyumba mbaya. Tumemkaribisha sana na tumempongezi. Tumesema aendelee kufanyia wengine sana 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 kwa wajane na watoto watima, aendelee kuwafanyia makuu. Na Mungu.
To other leaders, what I may say is that we need to come together. And it is not only Raymond Omollo who should be burdened with helping the society or the need in the society. It is each one of us responsibility. At least we need to try and help the needy in the community, in the society. Don't just need to leave it to Raymond Omollo.